Kwa majina ni hawa, na tumeona Martha Karua alienda TZ Tanzania, huko kwa huu mwanamke mubinafsi kwa jina la Samia Suluhu, dikteta ile mbaya. Samia Suluhu alipata uongozi baada tu ya Pombe Magufuli kukufa, ndio aliweza kupata hii uongozi. Na si ati Samia Suluhu alichaguliwa ile ya venye mnafanyanga manini hapa Kenya, ma election. Ye ni mtu tu alishikwa mkono na akawekwa hapo. Kama venye mnaonanga Kenya, Raila na anaendorse mtu, anashika mtu mkono na mwambie nataka huyu kijana huyu ndo mtampea kura wa hii party nini nini, yeye ndo atasimamia hii county, nimemshika mkono. Hivyo ndo Samia Suluhu alishikwa mkono na John Pombe Magufuli kutoka Tanzania, na saa hii ndo ako hapo na ako na dikteta ile mbaya sana. So Samia Suluhu, kenye ulifanya ni mbaya na mi siwezi kubaliana na hiyo maneno. Hii ni kwa sababu gani? Maraia politicians pia kutoka Tanzania huwa wanaingia hapa Kenya na watu wengine huwa wanaingia hapa Kenya, na Kenya tunawakaribisha kwa njia mzuri, njia inayofaa. Lakini unapata Mtanzania akiingia Kenya anaingia vizuri, anaingia ni kama mtu ameingia kwa bedroom yake anasikia vizuri. Lakini Mkenya akienda Tanzania anazuiwa kuingia huko, anakuwa detained. Hiyo detained sijui nitasema aje kwa Kiswahili, unajua bado najaribu kuifikiria hiyo. Anakuwa detained. Unapata kama ni Martha Karua amekuwa detained asiingie Tanzania, walimzuia asiingie huko. So Samia Suluhu, hiyo kenye ulifanya ni mbaya kabisa. Mimi sijakubaliana na hao maneno. Sijui mbona uzuie mwanasiasa mwenzako kuja kukutembelea. Huwezi jua kama alikuwa anakuja tu kukusalimia ama alikuwa anakuja kukupea mawaidha mzuri.
Alikuwa anaenda kuongea na opposition leader mwenye ameshikwa.
Na tumeona Martha Karua alikuwa anaenda huko Tanzania kwa Samia Suluhu. Alikuwa anaenda kuongea na opposition leader ambaye alishikwa. Kwanza hii imenikumbusha kitu. Huko Tanzania Samia Suluhu ni corrupt na ni mtu dikteta ile mbaya. Unajua hapa Kenya ukipinga serikali, tuseme for example Mr. Watermelon akipinga serikali, akiambia serikali hii utakata Kenya wanafanya waache, yeye ashiku, yeye auliwi. Lakini ukienda Tanzania, Tanzania watakangi opposition. Sasa unaona huo mama Samia Suluhu shosho, huo mshosho ni dikteta ile mbaya. Huku ukijaribu hata kukohoa hivi, akisema kitu hivyo ndo venye iko. Akisema by saa 10 wana Tanzania wote wakuwa wamelala, hivyo ndo kunaendanga. Ukipatikana nje hiyo umewekwa ndani. Na huko Tanzania Samia Suluhu hataki huo opposition mwenzake akooe. That's huko Tanzania ukiwa opposition na ujaribu kuongelesha hiyo government ama kuipinga, unauliwa, unaangushwa. Na ndo tuliona Martha Karua, hiyo ndo agenda ilimpeleka Tanzania ya kuongea na huo opposition leader wa Tanzania. Samia Suluhu akaona, hey, huu mama huu Martha Karua ni mjanjezi na ametoka Kenya, anaweza kuja hapo kwa kanti yangu aongee na huu mwenye ananipinga, mpe some ideas 1 2 3 venye watani overpower, venye watanitoa kwa kiti. So Samia Suluhu alionea Martha Karua 18, alimuonea 18 akakataa hiyo maneno. So Samia Suluhu, hiyo uongozi yako mimi sijakubaliana nayo. Na tukiangalia hata kwa Biblia, Biblia imekataa mwanamke kuongoza mwanaume. Hiyo mimi hadi siwezi kubali. Hata ingekuwa ni Martha Karua kwa hapa Kenya ndio anaongoza wanaume, mimi hiyo sitakubali. Hiyo tabia ya kina the white meat huko majuu, hiyo hatutaileta hapa Afrika. Kulingana na Biblia, mwanamke hapasi kuongoza mwanaume penye wanaume wako, unless ikuwe ni wanawake. Country imebaki tu na wanawake na vijana na watoto, hiyo ndio iko sawa.
Lakini ati mwanamke anaongoza mwanaume, hiyo hadi mimi nimekataa. Kwa sababu Biblia imesema man is the head, mwanaume ndo kichwa na mwanamke ni msaidizi. So wale wanawake wote wenye wanataka kuwa president
Hata gavana ni kiongozi bwana.
Afrika, dunia mzima, hiyo hatutaki.
Panga hafai kuwa.
Mwanamke maybe ukuwe msaidizi, unaweza kuwa assistant secretary, vitu kama hizo. So hapa Kenya ati unasikia ati president anakuwa mwanamke, deputy anakuwa mwanamke, hiyo hatutaki. Maybe apewe hizi cheo zingine kama secretary nini nini, lakini hizo ati the head hizo za above hizo tumekataa kabisa. Hiyo tumefuata Biblia na Biblia inafaa ifuatwe to the point. So Martha Karua, sijui ni kuambia aje, lakini hivyo venye umekuwa tu detained, we tu chukua safari yako na urudi Kenya. Na nimekuangalia venye ulikuwa unaongea hiyo kitu ulikuwa unaisema na furaha, so sijui kama ni mileage ulikuwa unatafuta ili tukuongelelea ama ni nini. Juu ulikuwa unasema hiyo kitu ukismile. Kwa hivyo hiyo kitu bado siwezi amini 100%. It is chwani chwani. Hiyo kitu ya kuenda Tanzania, Martha Karua na Samia Suluhu, hiyo ya maneno ya kuwekewa roadblock usikanyage huko ni inaweza kuwa bado ni chwani chwani. Kwa sababu ukiangalia Martha Karua walikuwa wanawake watatu. Hao wawili walikuwa wamevaa black. Martha Karua siwezi kumbuka alikuwa amevaa kala gani. Walikuwa wanasema hiyo kitu akicheka. So Martha Karua sijui kama ulikuwa umepanga na Samia Suluhu ikuwe hivyo ili upate mileage ujulikane. Na Wakenya before mtetee kiongozi yoyote, mkuwe mnaangalia kwa kaunti yake huo kiongozi huo burukenge amefanya nini kwa kaunti yake. Usikuwe tu unatetea tu mtu blindly na hakuna maendeleo amefanya, hakuna mradi ameleta. Na sana sana hii kitu huwa ina affect sana watu wa ushago. Unajua watu wa ushago huko ndo kuna teknoloji ifiki sana. Unapata kwa village wenye wako na smartphone kama watano ama wa 10. Na kura huko ndo bado inaweza affect hii Kenya. So watu wa ushago mfanye uchunguzi kama viongozi wanachapa maendeleo before utoke mbele ya kamera kutetea mtu yoyote. Usitetee mtu yoyote tu blindly. Kama hajachapa maendeleo mwambie ukweli, akipenda jinyonge, akipenda wache kazi. So Martha Karua, I hope wewe pia unafanya kazi kwa sekta yako. Na ndo tumeona Martha Karua anakuanga ni memba wa Azimio. Na yeye anakuanga lawyer yeye pia. Kuna yeye, kuna James Orengo. Na kazi ya Martha Karua ni ku represent ma client pale kotini. Client ni wale watu wenye tuseme wanaenda pale kotini kutoa makesi zao, kusema oh, nimeibiwa kuku nini nini, vitu kama hizo. Hizo ndo cheo zenye Martha Karua ako nayo. Yeye ni lawyer na bado ni kurepresent clients pale kotini. So Martha Karua, wewe pia kazi yako ya lawyer unaichapa vizuri. Sio kazi tu ni kutembea na pesa yetu kwenda huko Tanzania. Meanwhile, Samia Suluhu, hiyo tabia yako ya kublock viongozi kwenda huko, hiyo tabia utawacha. Ama sisi pia tutablock hao watu wako, hao akina Diamond Platnumz na viongozi wengine kuja hapa Kenya. Juu hatuwezi kubali watu wakikuja kwetu, mgeni akikuja kwako unamkaribisha, lakini wewe ukienda kwake anakufukuza. Hiyo hatutakubali. Kama mnataka tukue wanyama, tutakuwa wanyama, si wote. Heri tukue fisi, si wote tu balance. Si mmoja ni malaika na mwingine ni mtumia malaika. Asanteni.